Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislam, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni tena katika feedback zetu za program zetu za mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tukaweza tena kurejea kwa mama yetu yule mlemavu kwa sababu ya kufanya shughuli na kwa sababu ya shughuli yake ya mtoto ambaye anatakana kusoma. Juzi tulikuwa hapa mama tukamletea pesa ya tamu moja na tukampatia na ziada kulingana na namna ambavyo tulivyopokea. Na mama pia leo tumekuja na habari nzuri zaidi kuliko za jana. Na wallahi hii ni kazi ya Allah. Allah ndiye mwenye kufungua riziki, ndiye mwenye kutoa riziki. Allah anasema wallahu khairul razikin, yeye ndiye mbora ya wenye kuruzuku. Na tunaambiwa ikiwa tutamsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tutakuwa na lile jambo la takwa, ataturuzuku kama vile anavyoruzuku ndege. Ndege hakuna siku ana nini anakwenda kulima shamba, hakuna siku anapanda, hakuna siku anavuna ati anaweka kwa store, lakini kila akitoka anatoka anapata riziki yake. Na unasikia sisi wanadamu tumeumbwa tukiwa bora kuliko viumbe vyote. Lakad khalaqna linsana fi ahsan takwim. Allah anasema ametuumba katika umbo lililo bora kabisa, na sio umbo tu, tumefanywa kuwa ni viumbe bora. Unaona, kwa sababu tumepewa pia akili ya kubainisha mema na mabaya. Unaona, kwa hivyo mwanadamu ni kiumbe bora zaidi. Ikiwa tutamsha Mwenyezi Mungu hatuwezi kustrive na riziki, na ikiwa leo tutakuwa na takwa tukafanya ibada ya Allah lillahi, dunia ndiyo itakayotukimbiza, sio sisi tutakimbiza dunia. Lakini utakuta wengi tunakimbizana na dunia kwa sababu tunakosa ile takwa. Hatujasema kwamba pengine mtu asifanye kazi yake ya halali, lakini ile kazi yako ya halali unaweza fanya na ukakosa, na mwingine akafanya akapata baraka mingi. Kwa sababu gani? Ako na ile takwa. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na ile takwa, na ndivyo tunahusiana kila wakati, tunahusiwa na maimamu, mahatibu kila wakati kuhusiana na jambo kubwa la uchaji Mwenyezi Mungu. Na ndio nakuta hata Ramadhani tunafunga la alakum tatakun, ili tuwe wacha Mungu, tuwe na ile takwa. Takwa ni jambo muhimu, na takwa, Mtume alipoulizwa takwa iko wapi, anasema iko hapa, iko katika kifua, yani uchaji Mungu umefishika pale ndani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum indallahi atkakum, mbora wenyu ni yule mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anayemjua zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mama, sisi hapa mimi nadhani tutakuwa tumeenda beyond hii pesa. Ukiongeza ile ingine unalipa shule mwaka mzima, na hapa yani hii pesa ni ya mwaka mzima, na kwa sababu nilikuwa nimetoa nyingine, ufanye nyingine ni ya sikukuu ya Idi yako wewe na watoto. Yani mwaka huu wote hautadaiwa hata dululu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ukilipa, na pia kuna pesa ya kusaidia na sikukuu ya vijana wako wawili. Sijui una jambo gani la kusema mama?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umetusaidia, amesaidia nyinyi pia. Mtu umesaidia watoto yatima na mama malemavu. Mungu atasaidia inshallah. Mungu aongeze milioni milioni, umri mrefu na afya inshallah.
Amin. Amin. Kumbe watoto wako mayatima.
Yatima imeuliwa, ilikuwa mimi nimetoka hospitali hivyo mguu hivi imeuliwa babawa,
Takbir.
Kufa alikuwa mwezi msita.
ilikuwa hiyo kila sasa hii ilikuwa anakalishwa, imeuliwa. Mimi pia amenitoa kwa nini kwa hospitali, imeuliwa yeye pia.
Naam. Okay.
Mungu umesaidia wallahi, bila mtu imesaidia mtu yatima kwanza hiyo miezi wawili
Uko na watoto wangapi? Hao mayatima. Wakule sikukuu vizuri, wafurahie.
kabisa. Amin.
Wakisema ile alhamdulillah, yule ambaye ametoa na sisi ambao tunatembea kufikisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi na sisi.
Kabisa.
Wallahi sisi wenyewe tukisikia hivyo Tunafurahi tukiona kwamba unafurahi. Unajua atakayeweka tabasamu ya ndugu yake ama dada yake ama mama yake Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwekea tabasamu yaumul Kiyama, siku ambayo watu watakuwa wanalia.
Kabisa, kabisa wallahi.
Sisi Allah tupatie hiyo tabasamu.
Unakaa mzuri siku hiyo kwanza, kwa mwamvuli mzuri wewe.
Wallahi.
Nyinyi wote inshallah biidhnillah kari.
Amin. Amin.
Tunaombea nyinyi kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Utakaa vizuri, utakaa mtoto yako utaona. Umri mrefu.
Amin, amin. Amin.
Inshallah nitaombea tu Mungu.
Amin.
Watoto pia anaombea nyinyi. Nimeeleza ile pesa vile imekuja, nimeeleza mwami, wacha tuombee Mungu, ye mtu umetukumbuka.
Amin.
Wanasema hivi inshallah.
Amin, amin.
Hiyo tu ndio niko nayo.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie dua zetu na zako, pia akupe afya, akupe nguvu, hao watoto awape elimu, pia ajalie wajue dini yao ya Uislamu, wawe ni msaada kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sina mingi. Kabisa. Amin. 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 Allah Allah kabisa.
Kwa hivyo sisi hatuna mengi ya kusema. Umekuwa na mimi Yusuf ambaye ni Amir wa Tawhid Islamic Preachers, Yusuf Wabogo, na Ramadhani ndio hiyo imetupatia mgogo. Tuko kumalizia malizia, tuko siku mbili ama moja za mwisho. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kututakabalia Ramadhani yetu, atufutie madhambi yetu, na kila ambaye amekuwa katika programu zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko bali amletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Sisi hatuna cha kuwalipa ila ni kuzidi kuwaombea dua. Na tunashukuru sana kwa sababu programu zetu za Ramadhani zimekuwa very successful, yani zimefaulu sana. Wengi wamepata kutabasamu kupitia kwa Tawhid Islamic Preachers na wale ambao wana tu support wote, na usione kama umepoteza. Wallahi hii utapata katika jana yako, utapatio juba, uliza, unaambiwa hadha kasru kasru, hii ni nyumba yako. Unauliza bi ai amal, ni amali gani nilifanya? Kumbe ulipatia yatima kikombe cha maji, ulipatia yatima kikombe cha maziwa, ulipatia mjane mkate, ulipatia maskini chakula cha siku moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonesha majuba yako katika pepo. Wallahi unasema afadhali ningefanya mengi, afadhali ingekuwa ni zaidi. Wallahi tusahau kwamba malipo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yako katika himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye tu ndiye anajua malipo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kile atakacholipa yeye ndiye anachokijua yeye mwenyewe, maana thawabu zinakuwa maradufu. Na pia tunawatakia Waislamu wote popote walipo duniani saumu mubarak, saumu makbul wa Idul Mubarak. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma izzil islam wa muslimin wa adhilla shirka wa mushrikin. Allahumma nusru mujahidina fi kulli makan. Allahumma nusru mujahidina fi Palestine. Allahumma nusru mujahidina fi Palestine. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman ana aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir lana sayyi'atina wa tawaffa ma'al abrar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fanusruna ala alqaumil kafirin fanusruna ala alqaumil dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.